Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ikiwa imepita siku moja tangu baa maarufu ya The Cask Bar and Grill ya jijini Mwanza ifungwe kwa muda wa siku 30 kwa kile kinachodaiwa ni kukiuka masharti ya leseni, Mwananchi Digital imetembelea eneo ilipo baa hiyo na kukuta eneo la baa hiyo likiwa limezungushiwa kamba ya manila. Mbali na kamba ya manila, Mwananchi Digital imeshuhudia walinzi wasiojihami kwa silaha wakizunguka eneo la baa hiyo wakilinda mali na vitu vilivyoko eneo hilo, huku baadhi ya wanaodhaniwa kuwa ni wafanyakazi wa baa hiyo wakizuia watu kuingia katika eneo hilo. Huu ndio mwonekano wa The Cask Bar and Grill baada ya kufungiwa na manispaa ya Ilemela. Katika taarifa yake, mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, Kiomoni Kibamba, amesema wamelazimika kuifungia baa hiyo maarufu kama The Cask Bar and Grill kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kukiuka masharti ya leseni. Adhabu ya baa hiyo iliyoko eneo la kibiashara la Loxtemo inaanza kuhesabika leo Agosti 17 baada ya kiongozi huyo wa halmashauri kuruhusu baa hiyo kuendelea kutoa huduma jana, kutoa fursa kwa wamiliki kuuza vyakula ambavyo tayari vimeandaliwa wakati wa amri inatolewa. Akifafanua kuhusu adhabu hiyo, Kibamba amesema hatua hiyo imechukuliwa baada ya uongozi wa baa hiyo kukiuka masharti ya leseni ya biashara na leseni za vileo kwa kufanya matangazo ya kibiashara kinyume na sheria ya matangazo ya vileo kifungu cha 86.
Halmashauri yangu yote, na kila Jumanne wananiletea taarifa, niko naboresha kanzidata yangu. Sasa walivyopita kwenye ukaguzi wao, nikaomba leseni za hapa, nikaingia kwenye mfumo, nikaangalia taarifa za mapato, nikaangalia taarifa za leseni, nikaona hapa kuna shida. Tukamwita, tukakaa jana, tulikaa naye, tukakaa, tukazungumza. Kwa hiyo imetupelekea kusitisha kwanza biashara, kwa sababu sheria ya biashara iko wazi, inasema kabisa huruhusiwi kufanya biashara kama huna leseni. Hasa leseni miaka miwili, na hapa ana biashara mbili. Kwanza kuna biashara ya mgahawa, anatakiwa awe na leseni yake, lakini pili kuna leseni ya vileo, zote hana, kama ya vileo miaka miwili. Kwa hiyo tunakunywa tu hapa, watu wanakunywa hapa, hakuna leseni. Kwa hiyo sio utaratibu wa kuendesha mambo. Kwa hiyo tumezuia.
Hata hivyo, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetoa taarifa kuhusu kufungiwa kwa baa hiyo na kudai kuwa haijahusika na kufungwa kwa baa hiyo. Katika taarifa yao, TRA ambayo imetolewa leo Agosti 17 imesomeka: Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inapenda kuujulisha umma kuwa haijahusika na namna yoyote ya ufungaji wa baa ya The Cask iliyopo jijini Mwanza. Tunaomba wahusika na umma wawasiliane na mamlaka husika juu ya jambo hilo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, Taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.